Last Sunday nilikuwa nimeenda church fulani.
Mhm. Mhm.
Unajua mi I'm not a Catholic nini, I'm not a Catholic follower ama congregant.
Mhm. Ujaenda Katho kwa mtoi?
Nimeenda nikiwa mtoto, but kuna ile unajua ulikuwa naenda juu wazazi walikuwa nasema usikae nyumbani Sunday.
Mhm. Mhm. Mhm.
So since we si ati unalipa bills ama unafanya nini, you have to follow instructions.
Mhm. Yeah, lazima uende.
Lazima uende. So last Sunday nikajiambia, nimekaa kwenda church, niende Catholic. Na nikajipata pale Baba Dogo Catholic, nini inakuanga hapo.
Yo parish, Baba Dogo parish. Sema vizuri parish.
Parish ama Paris.
Sema Catholic, bwana parish, not Paris.
So nikaingia and then ikafika ile time ya wanasemanga meza ya Bwana.
Oh, Holy Communion every Sunday.
Holy Communion. Ni communion ama communion.
Naonga kila Sunday. Communion bwana.
Nikajiambia, since jana nikawa sikula vizuri na pale naona nikawa napatiana food.
So wewe uliona meza ya Bwana ukajua.
Nikajiambia hapa ni chance ya kujitibu. Unajua alafu kuna venye wanaendaga kwa wamehumble.
Lazima unyenyekee.
Nikasema, hii food watu wanakula kwa wamehumble. Let me also humble and go and partake. Bana nafika hapo natolewa kwa line.
Unajua
Na nikakuja nikajiuliza, kwani what are the requirements ya
hii kitu inani inakuanga simple. Unajua pia mi nimekuwa staunch member, nimepiga hiyo kitu.
Ah, wewe hata umekuwa hata Muislamu, which hiyo story ya Uislamu ni for another day.
Hiyo story kwa nini nilikupigia Uislamu? Acha nikupigie hii. Sasa wewe ndio mwenye hii story ama ni yangu?
Oh, ni yako, tuambie.
Oh, sawa, acha sasa nikupatie. Juu ungewapatia yangu. Acha niwapatie. Sasa unajua ukiwa mkatho unaanzanga kuanda mafundisho. Sasa wewe mtu kaa wewe pia tunakupeleka mafundisho. Hiyo inaanga mafundisho ya gumbaru ama nini? Unapeleka mafundisho, unapiga, alafu mnaenda mna graduate. Kugraduate ni kubatizwa.
Ah, nampatii gowns.
Upigi gown, unapiganga kani katrosa, unapiganga shoti yako ya white hapo. Tena ikwangi maji mingi. Kama maji tu kidogo na blessiwa kidogo tu.
Maji ya uzima.
Maji ya uzima na alafu umezaliwa upya.
Ah.
Alafu sasa kisha nini? Una introduce sasa venye unaenda pale lazima kuna venye lazima weke mkono juu. Alafu unajua jamaa mwenye huyu simama hapa anaangalianga tu sura. Huyu ni mwenye dhambi huyu. Huyu hafai kuonja hii kitu. Unatolewa kwa line.
Aha.
Sasa ukienda pale lazima uweke sura ya huruma. Uonyeshe, yani uonyeshe huyo jamaa mconvince. Na usimaintain eye contact ndio atakutoa.
Nikaa kupanga laini kwa nini time ya harusi. Si the same as ni kama unajua ukiona mtu ako very anajiweka ako very innocent, ujue tu jamaa amerudi double.
Amerudi round 2. Lakini kwa harusi kidai kula poa. Ukiwa kwa line, enda kule round 1, ukirudi panguza mdomo, weka sura huruma. Bwana utakula sana hata 50.
Yeah, so hiyo sasa ndio requirements, lazima ubatizo ndio nini.
Lazima uende mafundisho. Ndio hiyo ni ya Holy Communion, unajua kukaa utakatifu nini. Alafu kisha unajua Catholic is the only church whereby mnaweza wajaji. Mko mahali mnakunywa, wanakunywa, mnakunywa nao. Wewe labda unaendangi church lakini anapiga glasi yake. Uongelele Catholic kumalize, apige sipi yake, apige kwa jina la Baba la Mwana na aende home. Kesho asubuhi amkie ibada. Wewe ukiendelea kumjaji. Abishanangi. Protestant ndo anapiga nduru.
Ni mapro.
Yeah, sasa hao na hiyo teaching zao zinakuanga strict. As much as yes wanasemanga nanga restrictions. Teaching zao ni strict. As much as umeanza kufuata hii kitu hufai kutoka kama hujamaliza. So maliza hiyo mafundisho. Ukishamaliza mafundisho mtabatizwa. Hiyo kubatizwa sasa ndio unaingizwa pale kwa hiyo nini ya Holy Communion. So lazima alafu ukibatizwa lazima ukuwe na God Papa, God Father. Na inalingana babako wa kiroho ni nani.
Nakumbuka hata nikibatizwa mimi, unajua jina yangu ilikuwanga Jonathan.
Unajua?
My baptismal name. Ilikuwanga Jonathan, nikashangaa, ai,
Jonathan, naweza imagine Jonathan Orondo.
rafiki ya Daudi. Nilikuwa rafiki ya Daudi. Mimi ndio nilikuwa niliuliwa na Daudi na nini?
Yaani wewe ndio ule uliuliwa bahati mbaya na ule mtu fulani.
Manze.
Ai, makosha.
Nikajama ni sawa tu, but unajua ukiwa mtoto, of course unanga choice. Nakumbuka
Ulichagua tu Jonathan.
Nilichaguliwa, sikuchagua. Nilikuwa mtoto, of course sikuwa najielewa.
Ulikuwa tu comfortable.
So utafanya nini?
Eh, heri.
So kwa nini kuna saa history ya faith unapata, unaona kama mimi my parents, my dad alikuwa Catholic, my mom alikuwa Mcatholic. It was an interesting nini time. So unapata my sister, my last born sister alikuwa ajaribu kushare this love equally.
Oh, sasa hii Sunday ako Katho.
Hii Sunday ingine ako sasa kuna time my dad hakuanga na nini anaenda church. So ilikuwa tu most saa zingine Sundays alikuwa anafanyanga mambo na carpentry. Juu alikuwa carpenter.
Lakini unajua Catholic nao unaweza angeenda church mbili angetaka. Juu Catholic wanakuanga na ile misa ya kwanza ile asubuhi hadi mpaka around saa 2. Unaenda kitu 6 hapo saa 2 saa 3. Unatoka unaingia sasa main service kwa mzae.
Sa issue kwa hapa, my dad hiyo time Sundays hakuwa anaendanga church. So my last born sister unajua alikuwa mdogo, hakuwa anajiweza. So ni ile Sunday anataka kukaa na mzee.
Mzee.
Hiyo Sunday ingine ana alternate, hiyo Sunday ingine acha ni
Ana shift loyalty.
let me support my mom. Ah, ikafika kuna time nyingine my dad alipata kazi kama priest. Priest wa apostolic. Haya, so hiyo time alikuwa priest apostolic. Mimi I was nilikuwa loyal follower number one.
Wewe ulikuwa altar boy.
Ah, mimi nilikuwa loyal follower, nikajiambia hapa sasa I have a church.
Oh. Unajua ulikuwa dhani unajiita Jonathan, wewe ndio altar boy hapo mbele.
Ah, nikajiambia ni sawa, acha ni msupport. Ah, nikakuwa member wake. I think I didn't really during my childhood sikuwa napenda Catholic. I don't know specific reasons, but I didn't. Nilikuwa naona it was a lot of work. Kuenda kuhumble, kupiga magoti, kusimama, kuenda hivi, kupiga magoti, kusimama. Nilikuwa na feel it's more. Kajiambia hapa huku kwingine kunikaa kuna freedom. Basa kuna time ingine yenye ni maombi. Hiyo maombi yenye kila mtu aenda kwa kona
Una vibrate.
anajieleza. So ilikuwa ifike time session kama jua ni mtoi, unaona kitu kaa inakuudhi, nikajiambia acha nijitoe. Ah, basi ikafika, so kuna time my dad alikuwa venye alikuwa priest. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuuliza story ya Holy Communion. Juu my dad kuna time alikuwa, of course, from the headquarters, ilikuwa Apostolic Church. So from the headquarters walikuwa wanapatiwa hizi masakramenti.
Masakramenti. Inaitwa sakramenti. The body of Christ.
So unapata saa zingine mmekaa kwa nyumba unashangaa form ni gani. Saa hizo mko tu watoto. Unashangaa hii food itatoka wapi? Juu unapata maybe food iko, but sasa kupika yuko juu. Nyinyi wote ni mimi na last born sister tuko, we are helpless.
Mko pande yake. Yeah.
Hatuna mtu kwa nyumba. Saa zingine wewe unapata maybe watu wote wameenda job, my elder sisters wameenda shule ama something. So nikajiambia, ah, wacha ni unajua mtoto especially boy, wacha nifanye fanye research.
Uingie kwa mkate.
Nikapatana sakramenti.
Ukapatana mkate wa Bwana.
Nikapatana mkate wa Bwana. Nikajiambia, ah, hii kitu inaonjanga aje? Unajua inaanzanga tu, how is this thing? Nikachukua nikaonja.
Inapoteanga kwa ulimi.
Hata sikumeza, nilipotea.
Inapoteanga tu.
It's highly soluble in water. Wanaona kumbuka chemistry.
Soluble.
It's highly soluble in water. Actually in the tongue. Kajiambia hapa sasa ndio kule kitu ya maana. You have to
Lazima upige kama 100 hivi.
Uchukue bunch ndio feel ni kama unakula KDF. So ikakuanga ina mtindo. Nachukua alafu nameza maji.
So ulikuwa naiba daily ama tu day moja tu umepanga tu leo ni siku ya kutambariza?
Not daily. I think after walikuwa wanafanyiwa ile kitu inaitwa replenishment after
Oh, after karibu wiki mbili.
kitu kaa 2 weeks hivi. So kuna venye ni kama pia naweza kuwa mwezi hiyo siku, hiyo time nilikuwa class 4 ama class 3, because I used to unatumia kichwa kiiba, si kama kasongo.
Sasa tuseme so wewe ndio ulikuwa the 100th member wa church. Washindwa parish inashindwa pesa nini zinaenda wapi?
Sasa juzi ndo nilikuwa nafikiria like sasa kumaanisha mimi that was sin on my part. Aya, alafu sasa nikaanza kujiuliza like mbona venye watu wanakuanga humble wakiendea Wakiendea mkate wa Bwana, nikajiambia no, sin number one sikukula hiyo kitu. Ni the way I approach that sin of crime.
That thing.
You understand?
Yeah.
As in nikajiambia sasa ningekuwa tu mhumble hivi nikienda nikikula mkate wa Bwana na nikunywe maji.
Ukienda kuchukua mali lakini unajua wanakwanga humble kwa sababu you are taking Christ, the body of Christ inside you.
Hauwezi toka huko unacheza cheza alafu uende
Unacheza aje? Unajua hiyo ni kuna mali, unajua kuna shughuli zingine ukienda lazima unyenyekee, ukuwe serious.
na sasa kuna hii sakramenti na kuna churches nimeonanga hawananga hiyo sakramenti, wanakuanga na mkate mbofulo.
Kenye na unajua reality fake kwa nini hizo mikate kwa sababu ya yeast. So jana inakuanga unleavened bread. Inakuanga mkate ingine ngumu ile Jaishi mkate iliyotiwa chachu.
Anasema mkate haijaishi.
Now hizi nini mostly I think according to the Bible nini nasema I think the 14th day of the month I think inafaa kukuwa na Holy Communion. And I have come to realize like sometimes watu wengine who abuse the Holy Communion. Yeah, so unapata kila tu church inaweza piga hiyo kitu.
Na mtu yote anaweza chukua.
Kila mtu tu hata anaweza amka leo asubuhi aseme leo na have Holy Communion. Hata anaweza sema, "Ah, hapa kijangu acha nipige Holy Communion." I always think that hiyo kitu kuna kuanga na the selected people, mostly priest. Na lakini tulihubiriwa tukaambiwa everybody in the house is a priest. Now if you reason as to why unafaa uende pale kwa unanyenyekea, you are seeing yourself like you are going for Christ. Because when you are going for Christ, Christ like humble people, people who are like children. Watoto, wacheni watoto waje kwangu. Yeah, now you go there as you humble yourself because now you are taking Christ and want Christ to operate in you. So ile dhambi yako yote lazima uisahau, usiende na dhambi.
Amen.
Sahau dhambi ndio ile hii nini ingie ndani itoe ikutolee hiyo nini ya jana.
Yeah. Oh, so hiyo shatupreachia hata tumekuwa na sadaka. Mko na sadaka hapo kwa comment section mnaweza patia Thunderson hapa.
Rusha, rusha, rusha mazee, I'm ready.
Mumbaie robe ama ile inaitwa ya priest.
Nini hiyo robe. Unajua robe pia inakuanga na maana yake mingi. Siku moja ndapigia story hiyo.
Niliona kuna sijui papo na vitu kaa hizo na nini na nini.
Buttons, kuna hiyo purple, kuna buttons venye na symbolize hizi buttons kuna nini, kuna symbol yao. So people mi naonanga mapasta amenyonga ameipiga, but if you ask them the meaning of like everything they don't know. Unasinga tu fundi nishonee kitu kama hii, but hadi lenye pope anavaa, if you look at it and you go and research about it, utapata iko na maana yake, like from the buttons, design venye imeundwa, yeah, and even the colors.
Hata colors. Kuna place naona sijui different. Ukiona pope amevaa sijui maroon na simplify kitu kingine.
Anaenda kufanya kitu tofauti.
Yeah, so mnaweza msupport hata at least apate robe. You never know. Tunaweza kuwa na first pope kutoka Ugenya.
Yeah, mazee, si you know, hata mi naweza nini, naweza nyonga type. Unajua wanaonanga tu hivi.
Lakini unajua kwa Wajaka kuna kuwa na pope.
Pope. Mgani huyo?
But alipass.
Mgani huyo? Oh.
Ondeto wa Legio Maria.
Si nilikuwa dhani huyo ndiye alikuwa ni Yesu ama ni ndiye alikuwa baba nini?
Hapana, alikuwa Papa Mtakatifu.
Huyo alikuwa baba, huyo alikuwa baba ya Yesu. I think.
Kuna ni Simio ama something?
Si Maria. Kulikuwa na Maria.
Hapana. So huyo Simeon alioa Maria.
Bwana, acha nisiongee kenye sijui.
Unatueleza hapo.
Niatakiwe.
I think tutaongea about hiyo kitu ni later. Hiyo Wajaka kuwa na pope. Unajua wanasemanga ati kuna Jehovah Wanyonyi, ati nini Western wametoa Yesu wengi na
Bwana Western ametoa Mungu, ametoa Yesu. Judas ndio sijaiona huko.
kuna
Jina karibu zote za Bible ziko huko.
paka malaika Benjamin.
Unaona hadi ukisikia mtu anaitwa Jona, hata mimi nilikuwa shangaa sana, wewe ni Jona na unatoka huko kwingine. Watu wa jina za Bible karibu wote, ukiangalia John the Baptist huko. Yesu wasijua Tongaren, si anatoka huko tu chini huko.
Na Bartholomeo.
Huko pia yako. So unaona hadi huyu Jehova, unaona Jehovah Wanyonyi ni Mungu. Sasa venye alidedi alienda kukua na alienda kwake, alienda kukua na yeye.
Alienda kuwa na yeye.
So hivyo ndio nini musema based on religion, based on ile religion ulizaliwa, you'll always think that religion is right, which is not wrong.
Yeah.
Mi ningezaliwa Muislamu ningeishi kubelieve Muslim is the true religion.
Ningezaliwa Legio Maria, ningeishi kubelieve Legio ndio the true religion based on place yenye nizaliwa. So opinion yangu ama opinion ya Don isifanye maybe.
Unajua nasemanga like you should learn how to protect what you believe in. Unaona kama ni kama mtu akuja kuambia tu mara moja siku moja ati, "Oh baba, unajua babako akwangi babako."